Haiwezekani. Akishapita rais, mwanachama wa kawaida yuko tayari kuwajibishwa na huyo rais. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Bwana, natamka kitu hapa. Funika macho yako wakati natamka, maana nimeruhusiwa, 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 nimeruhusiwa. Funika macho yako. Mimi nilikuwa nimekaa nafundishwa kama wewe, nilikuwa nimeketi nafanya kama wewe, lakini ninaruhusiwa kwa ajili ya kuja kutengeneza na Bwana. Yaani ukiniona nimesimama hapa, sina kazi nyingine, na kazi ya matengenezo, na kazi ya kukuinua, na kazi ya kukufanya uelewe. Wakati mtumishi wa Mungu anaongea, alikuwa haongei peke yake, alikuwa anaongea na mtu, alikuwa bishani peke yake, alikuwa anaelezea yale matendo makuu ambayo Bwana anatamani kuyatenda. Lakini akiangalia machozi ya Musa, haijalishi Miriam na kaka yake au na ndugu yake wanajadili kitu gani? Kwani Musa akioa mwanamke ambaye hawampendi? Kwani si Musa amependa tu? Kwani si Musa anataka tu? Lakini Bwana anachokihakiki katika Musa, Bwana anaweka msimamo kwamba alichokichagua Musa kitakuwa na kibali mbele za Bwana. Kwa hiyo hata ukipinga, hata ukishangaa, hata ukisema haiwezekani, Biblia inasema Musa aliyechagua mke, yeye alikuwa na patano na Bwana.
Piga kelele, sema watu.